Tuna gazeti ambayo tulikuwa tunafanya online. Kwa hizi ni accumulation, ni mkusanyiko wa matukio mbalimbali yaliyofanyika kwa mwaka uliopita, baadhi, sio yote, lakini baadhi ambayo tunafikiri muhimu yawemo humu ndani. Na lengo kubwa kwanza ni kuhabarisha wananchi kujua kwamba shirika lao ambalo kwa niaba ya serikali Mheshimiwa Mwenyekiti mnalisimamia linafanya shughuli gani, ili wananchi wahabarishe. Na sisi bahati nzuri tuna hiyo opportunity kwamba treni yetu inapotoka hapa labda kwenda Kigoma tunakuwa na watu wengi sana mpaka 1200, au kutoka hapa kwenda Moshi unakuta 400, 500, wakati mwingine kama tunaenda mpaka 1000. Kwa hiyo maana yake sisi hatutakuwa na shida sana ya gazeti letu kwamba litasomwa na tuna wasomaji tayari. Kwa hiyo gazeti litakuwa lina wasafiri wanapewa, tunasambaza, lakini vile vile namna ya kuliendesha ni kwamba kutokana na kwamba tuna accessibility na watu, maana yake tutakuwa na watu ambao watakuwa wanaliendorse ili gazeti letu. Kwa maana kuna baada ya hapo tutakuja kuona kuna watu wanataka kutangaza biashara zao ndani, kwa sababu tayari sisi tuna audience ya kuweza kuwapelekea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunaomba kwamba katika hili tutazungumza yale ambayo tutataka utupe maagizo, lakini vile vile kutuzindulia gazeti letu ili tuweze sasa kuanza rasmi na hata kuliruhusu sasa liweze kuwekwa kwenye treni zetu za abiria, lakini vile vile tutapeleka maofisi ya serikali mbalimbali.
Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu, maboresho haya tunapenda pia tuweze kuya document, tuyaweke kwenye namna ambayo wengine pia wanaweza wakapata fursa ya kuona na kujua nini kinachoendelea, miradi mikubwa ambayo serikali inafanya, karabati. Kuna miradi ya ukarabati wa reli ya kati, lakini pia kuna ujenzi wa reli mpya na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Na baada ya serikali kuunganisha mashirika mawili yokuwa RAHACO na TRL, kunakuwa na fursa mpya, na muda ambavyo miaka imekwenda kumekuwa na fursa nyingine mpya. Kwa hiyo kwanza ni kutoa taarifa kwa wananchi waweze kujua ni nini kinachofanyika, na pili kutoa fursa pia kwa mashirika, makampuni kuweza kuweka taarifa zao katika aina fulani ya kipeperushi ambayo ni gazeti. Tumekuwa tunafanya hivi kutumia gazeti mtandao, hii newsletter, lakini tunafikiri pia kwamba ni fursa nyingine kuweka katika aina hii ya gazeti. Kama ambavyo nafikiri tutaweka pia fursa ya kujitangaza kwenye vituo vyetu vya treni, lakini pia ni fursa ya sisi kutoa taarifa. Kwa hiyo tunatoa fursa, tunazindua, na kuzindua hasa maana yake nini? Kwamba angalau watu wengi wajue kwamba sasa tuna gazeti ambalo tunatoa fursa kwa wao kujitangaza kuhusiana na shughuli zao mbalimbali, kwa sababu sisi kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu tunapita sehemu nyingi, tunakwenda hadi Mpanda, tunakwenda hadi Kigoma, tunakwenda Mwanza, tunakwenda hadi Moshi, na bado muda si mrefu Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa hiyo tunapita sehemu nyingi za nchi hii, na hivyo ni vema watu wakajua mambo mbalimbali, wakajua taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tunatangaza ili kusudi watu waweze kujitangaza katika gazeti letu, lakini pia tunatoa taarifa ili kusudi hata wasafiri wanaosafiri katika vyombo vyetu wajue ni nini kipo, gazeti lipo, wanaweza wakasoma wakajua nini kimo ndani, wanaweza kusoma wakajua ni miradi gani, ni shughuli zipi ambazo shirika la reli linafanya, miradi mbalimbali mikubwa ambayo tayari kwa hivi sasa tunafanya.